Kwa kumsaidia binti ambaye anakutazama hivi sasa, unajua yeye anatamani kuingia kwenye ndoa, vitu gani sasa, yani njia gani aweze na yeye kujiweka katika sehemu ambayo anaweza kuingia kwenye ndoa?
Of course kwa binti ambaye ananitazama hivi sasa, kuna mambo tu mawili. Waga nawaambiaga ndoa imebeba vitu vyote viwili. Ndoa imebeba vitu vya kiroho, ndoa imebeba vitu vya mwilini. Physical stuff hizi. Kwa mfano, tunazungumza labda habari ya binti kuwa na hofu ya Mungu.
Yes.
Umeona eh? Lazima binti yote awe na hofu ya Mungu, ajue kwamba yeye ni mama. Kwa sababu usimuone tu kijana ukampenda kijana, lakini kumbuka after some times you'll become a mom, after some times you'll become a wife. Umeona? Ni wajibu ambao mwanamke yeyote ama binti yote anataka kwenda kuolewa ajue kwamba nikishasema nimesema ndio, ukavalishwa na pete, siku ya kwanza ndani ya ndoa wewe ni mama, wewe ni mke wa mtu. Je, unajua majukumu ya kuwa mama? Je, unakuwa majukumu ya kuwa mke wa mtu? Umeona? Hizi role zote uziplay.
Lakini kuna wale ambao wanafanya majukumu hayo kwenye kipindi cha mahusiano. Unajua umeingia kwenye mahusiano na binti tayari wiki ya kwanza tu unapikiwa, anapiga deki, anafanya kila kitu, majukumu yote ya mke naye anayafanya, lakini still hola.
Anapikiwa. Sasa iko kitu mimi nimekizungumza kwenye Sababu 21.
Ehe. Ehe.
Wanawake wengi hawaolewi kwa sababu kuna vitu vinavyopaswa kufanyika ndani ya ndoa, yeye anavifanya before ndoa. Na sisi wanaume tuna character kama ya simba. Simba arudi mzoga. Kuna mambo mimi kuhusiana na mke wangu nimekuja kuyadiscover mara baada ya kumuoa. Kwa hiyo kuna vitu mimi nikividiscover kwako kabla sijakuoa, kwa sababu unanipikia, unanifulia, unanyoosha nguo, kwa sababu unafanya majukumu yote kama mke. Kuna vitu nikishavigundua mimi kwako, nakata mguu kwako, siji tena kwako kwa sababu nishajua.
Sasa sitakuwa kama unajua kama movie una ile trailer kwanza unaonyesha bwana hivi kuna vingine ya ziada kama nakuonyesha.
Sasa fuatilia vizuri. Sio wote waangalia matrela huwaga wanaiangaliaga na movie. Nakubali kuna matrela yanavutia mtu aweze kuiangalia movie, lakini sio watu wote tunaoangaliaga matrela tunaangalia movie.
Ehe. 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 Ehe.
Na tunaweza tukaiangalia movie kwa kuskip.
Sasa wanatakiwa kufanyaje?
Kwamba hiki,
Maana sometimes unajua wanajitoa dada zetu, unajua ameingia kwenye mahusiano anataka kuimpress kaka, anaenda kwake anampikia vizuri, anapiga deki, anafanya majukumu yote kama mke.
Of course.
Umeona, yeye nia yake ni nzuri tu kwamba yeye kumimpress kaka, umeona, lakini still bado wanaishia kuumizwa.
Kumuimpress kaka yetu.
Sasa nafikiria mimi nifanye nini? Kwa sababu kila kitu ambacho natakiwa kufanya labda nafanya, lakini bado.
Kuna mambo ambayo Ombeni inabidi mwanamke ayafanye kabla ya ndoa na kuna vitu inabidi avifanye baada ya ndoa. Mimi ninaamini hivi, kama dada zangu wakiweza kufanya yale yanayopaswa kufanya kabla ya ndoa, ndoa zipo.
Ambao ni yapi sasa hivi kuwasaidia?
Kwa mfano, tuzungumze tu labda issue ya mawasiliano. Umeona? Moja ya kitu ambacho nimekuja kugundua, dada zetu wanapenda sana mawasiliano. They are very good in communication. That is number one. Lakini namba mbili, kuna vitu ambavyo ukifanya wewe kaka Ombeni ama binti akivifanya, mimi vinanipa kujua kwamba huyu ni mwanamke.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.